Karibu tena na moja kwa moja katika kitengo ama makala ya afya yako, ambapo pombe ni aina ya kinywaji yenye kileo ambacho kinatumiwa na idadi kubwa ya watu duniani. Takwimu zinaonyesha kuwa vijana wengi wanasumbukana na matatizo ya kiafya kwa sababu ya matumizi mabaya ya kinywaji hicho ambacho kinadhoofisha afya ya mwili na akili. Kulingana na utafiti wa kitaifa wa matumizi ya dawa na afya mwaka wa 2021, asilimia 3.4 ya vijana kati ya umri ya miaka 12 na 18 wameathirika na uraibu wa pombe. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu ambaye anashughulikia masala ya afya, Hagai Okumu.
Kulingana na Daktari Dickens Lubanga, matumizi mabaya ya pombe yanaweza sababisha magonjwa mbalimbali na pia kuleta mabadiliko ya tabia za mtu binafsi.
There are some that get medical effects, and this can be classified into acute medical effects and long-term medical effects. Acute effects will include direct effects like things like vomiting and diarrhea, and oversleeping, that those who might tend to sleep a lot because of having taken alcohol, and also that those who will tend to sleep less because of having taken alcohol. Long-term alcohol dependence causes depression. It's classified DSM-5 as part of the causes of mental diseases, where we classify it as alcohol and other substances abuse. And so where we define dependence as those people who will not survive in their day-to-day activities without consuming alcohol. That is what we define as dependence. Remember also, these people will have impulsivity. Impulsivity means that they tend to work with the emotions. They do not think about things before doing their things. And so this causes a lot of other effects. So how do we...
Aidha, Lubanga anasema mbali na athari za kimwili, uraibu wa pombe unaweza kuathiri afya ya akili, kwani watu wanaokabiliwa na shida ya utegemezi wa pombe mara nyingi hupata matatizo ya kiakili, kwa vile matumizi ya muda mrefu ya pombe yanaweza sababisha mabadiliko ya kemikali katika ubongo.
The most notable effects will be divided into five. There's one that causes behavioral differences, and these behavioral differences will include things like being aggressive. So you'll find people fighting, you'll find people engaging in haphazard sexual activities, because it tends to make you feel good. At the same time, it also depresses your brain. So those are some of the behavioral issues that might happen when you consume alcohol. There are those people who will tend to engage in driving, and some of them will actually end up getting accidents because of being drunk while driving, which is not recommended according to our laws in the country.
Watu wanaopata matatizo ya matumizi mabaya ya pombe wanaweza kupata matibabu kupitia njia mbalimbali, ikiwemo kupata ushauri na nasaha kutoka kwa vituo vya kurekebisha tabia ambavyo hutoa miongozo na ushauri wa kitaalamu. Kwa mujibu wa daktari huyu wa watoto katika kaunti ya Bungoma, anasema sasa kuna dawa zinazotolewa hospitalini zinazodhibiti utegemezi wa pombe ambazo zinasafisha mwili na kupunguza madhara ya pombe.
So the first thing that we talk about is one is behavioral therapy, which includes counseling. Usually, we link them up with someone who has done counseling before. The institutions, the facilities that offer guidance and counseling, so that these people are gradually able to be transformed from taking and depending on alcohol to becoming meaningful in our society. There are also other centers within our republic that help in rehabilitating these people, where we call them as rehabilitation centers. And there are also medication that we give which mimics alcohol. And so they might actually think that you have taken alcohol, but otherwise that medicine does not contain alcohol. But it helps you in your body To detoxify your body against alcohol. And that way, you tend now to have less dependence on the same, which is alcohol. But all in all, counseling is the major thing that is done because these people are usually dependent at the level whereby it is difficult for them to stop. And so they need to stay somewhere enclosed, because when you release them from the place, some of them will even relapse when they don't stay there for quite some time. So we usually put them in a rehabilitation center for like 3 months or even 6 months, so that once they get rid of the habit, and during that time also they are counseled and given other skills that they can be able to do. They're encouraged to start exercising, they're encouraged to start other hobbies that will make them gain interest in life, so that once they get out of that rehabilitation center, they're going to be better people in our society.
Ni wakati wa jamii yetu kushughulikia tatizo la matumizi mabaya ya pombe. Elimu na uelewa wa kutosha juu ya athari za pombe ni muhimu ili kuwasaidia watu kufahamu madhara yake na kupata msaada unaofaa. Nikiripotia Runinga Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Hagai Okumu.